Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo aliyafanya ikiwemo kuhamisha COSOTA kupeleka katika Wizara ya Habari na masuala mengine. Katika hotuba yake mwaka jana wakati anavunja bunge alisema serikali itasisitiza zaidi kwenye sekta ya sanaa kwa sababu ilionekana ina mchango mkubwa katika serikali na ilikuwa ikikua kwa kiwango kikubwa sana. So far mlikuwa mna expectation zipi nyie kama watu ambao mpo kwenye tasnia ya sanaa?
Moja ya maeneo ambayo nafikiri Mheshimiwa Rais alikuwa bado yapo katika michakato yake ya kuyafanyia kazi na kuyaboresha ni upande wetu sisi wa sanaa. Nafikiri Mwenyezi Mungu amemchukua wakati bado yupo kwenye harakati hizo, lakini bado kuna changamoto kubwa sana upande huu wa kati daraja ya serikali na wasanii, na maana ya kuyatendea yale mambo ambayo wasanii wanayataka, bado kuna matatizo kadhaa, japokuwa kuna hatua zinapigwa, na nafikiri angeendelea kuwepo kama Mwenyezi Mungu angemjalia, basi mpaka miaka hii mitano ingeisha hii tungekuwa tumetatua matatizo mengi sana.
Okay.
Lakini tuna imani na utawala mpya na mama yetu Mama Samia, tunaamini kwamba tutapata masuluhisho ya matatizo yetu mengi yanayotusibu wasanii, likiwemo hilo la COSOTA.
Okay, Aidan, katika mengi aliyoyafanya kwa uchache pengine ni yapi ambayo wewe unayaona haya Mheshimiwa JPM aliyafanya kwa upande wenu wasanii na pengine alirahisisha kazi zenu ambazo mlikuwa mkizifanya hasa hasa kwa upande wa management na tasnia kwa ujumla kwenye sanaa?
Kwa kusema jambo gani alilifanya ambalo kwanza ni kuendeleza utaratibu ambao hata ule wa mtangulizi wake alituheshimisha wasanii, hakutuweka mbali na utawala wake. Tulikuwa karibu na yeye muda wote. Unaweza ukashangaa mpo kwenye show, simu ya rais inaita, anawapa maneno ya kuwafariji, kama mna shida zenu ndogo ndogo anaweza kuwatatulia. Na kama hivyo ambavyo uliona kwenye nani yake, kwenye hotuba yake iliyopita ya bunge, alikuwa kuna mipango aliona kabisa anataka kuiweka kwa ajili ya kutusaidia. Lakini mimi kama Mtanzania, maana kabla ya kuwa meneja au kuwa nani, mimi pia ni Mtanzania. Kuna vitu vingi ambavyo nafikiri Mheshimiwa Rais aliondoka alivifanya katika ubora mkubwa sana, na uzuri kwamba vitu vingi alivyovifanya vinaonekana, havihitaji hata kuvipigia makelele sana. Mimi ni mmoja wa watu ambao wamebahatika kutembea kwenye nchi hii katika maeneo mengi, naweza kukwambia kwamba yani ukiangalia kwanza masuala ya miundombinu alifanikiwa sana, na kama angemaliza miaka yake mitano mpaka angeondoka, huyo rais ambaye angefuatia angekuwa amewekewa misingi mizuri sana ya kuiongoza nchi. Lakini pia heshima ile ya watu kuheshimu kazi zao huko serikalini, hakukuwa na ule uzembe uzembe. Pia alifanikiwa kwenye rushwa. Unaona kabisa kwamba ule upigaji ulipungua. Umeona? Na pia kingine ambacho kwa mimi kijana kilikuwa kinanigusa ni biashara ya dawa za kulevya. Eneo hili alifanikiwa sana. Tanzania ilikuwa kila sehemu mnapozunguka ni watu kufahamika kwetu kulikuwa kwamba ile sehemu pale dili za kupiga unga ni rahisi, lakini katika miaka yake hii sita hapa ili swala lilifutika kidogo. Kwa hiyo mimi ana mambo mengi ameyafanya, lakini nafikiri kwangu mimi yani vingi nasema vinaonekana, lakini haya maneno ambayo nimeyataja kwangu mimi ukiniuliza haraka haraka naweza kukutajia.
Aidan, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakikumbuka na hakitoki kwenye akili yako ambacho ulishawahi kukutana na mheshimiwa na akakizungumza ukiwa wewe na timu yako?
Kitu mimi sikuwahi kubahatika kukaa private na rais, lakini kupitia msanii ambaye namsimamia nimekuwa nikipata salamu nyingi kutoka kwa nani, kwa maana kwamba mpaka rais anachukua time yake, mimi ndio nasimamia brand yake ya Alikiba.
Alikiba,
Kwa hiyo mpaka rais anachukua time yake anakuwa na ukaribu na msanii wa aina, msanii ambaye namsimamia, maana yake kuna kitu kizuri tunakifanya. Na kiukweli sijui kuhusu wasanii wengine, lakini naamini Mheshimiwa Rais alikuwa karibu sana na hali, kwa sababu muda mwingine unaweza kuamka tu labda saa 10 za usiku ukasikia labda sisi tunachelewa sana kulala, Unasikia simu ya mheshimiwa, anaongea na mheshimiwa rais. Nafikiri mara ya kwanza ilikuwa wakati ameingia tu madarakani, sisi tukawa tuna show Rwanda mwaka mpya, akampigia simu kumtakia show njema na nini, kumuuliza vitu vingi, akamsisitiza kuoa, kufanya vitu. Yaani ni mtu ambaye alikuwa kama rafiki yake, alikuwa zaidi ya sio mtoto, ni mtoto kwa maana ya kwamba ni baba yetu Tanzania nzima, lakini alikuwa anamchukulia hali kama mwanae, kama rafiki yake, na amekuwa na mawasiliano ya karibu sana.
Okay, miongoni mwa wasanii ambao walivalishwa kofia pia katika zile performance ambazo zilikuwa zinafanyika kwenye kampeni mwaka jana alikuwemo Alikiba. So far hii kofia inawachia kumbukumbu gani baada ya kifo cha JPM?
Kwa mimi nafikiri kwamba ni kumbukumbu nzuri kwamba ni kitu ambacho hakikuwa kitu walipewa, sio kuna wasanii wengi lakini walipewa wachache. Nafikiri waliopewa watazitumia hizo kama kumbukumbu za kuyaenzi yale mazuri ambayo aliyafanya, na katika kila mtu katika nafasi yake alionayo, kuanzia ngazi ya familia mpaka vitu anavyoviongoza, kuyatenda yale mazuri ambayo rais angependa wayatende.
Performance ya Alikiba pale Chato imekuwa na maoni, wengi wanasema of course imewaliza wengi kwa sababu aligusa maneno ambayo aliyazungumza mwenyewe JPM enzi za uhai wake. Experience ikoje hasa? Najua mlishafanya performance nyingi wakati wa kampeni zake. Experience ikoje ukilinganisha na mara nyingine ambapo mlikuwa mkipanda kwenye majukwaa katika hali ya kawaida?
Experience ni tofauti. Unajua kutumbuiza ni kusherehesha. Lakini kwa mara ya kwanza nafikiri yale aliperform katika eneo ambalo watu wana huzuni. Kwa hiyo experience ya kutoka kusherehesha mpaka kuwatumbuiza watu ambao wana huzuni kidogo ilikuwa ngumu, kwa sababu inabidi uendane na mood ya tukio. Kwa hiyo
Pengine kuna chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki wa Alikiba sasa hivi kuhusiana na msiba huu, na wewe pia kama kijana, kama Mtanzania?
Wakukumbuka tu, wanasema kifo ni mawaidha tosha. Tumkumbuke Mola wetu, tuachane na mambo na chuki zisizokuwa za msingi, tufanye ibada, tumtukuze Mola wetu, kwa sababu mwisho wa siku wote tutarejea kwenye mavumbi. Kwa hiyo la muhimu ni kujihakikishia kesho njema. Kesho njema sio tu ya hapa duniani bali ya akhera, ambapo huku ndo milele. Duniani tunapita, lakini akhera ni milele. Lakini kwa hiyo milele yako itakuwaje? Kwa hiyo matendo yako yote yaakisi unachokitaka kutoka kwa Mungu wako. Huwezi kaa duniani na kuna vitu unafanya vya kumchukiza Mwenyezi Mungu alafu utegemee kwamba utaenda sehemu nzuri baada ya kuondoka duniani. Kwa hiyo matendo yako yaakisi unachokitaka kutoka kwa Mungu wako.